Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. E bwana, tupo na dada yetu Mange Kimambi, yeye anajiita dada wa taifa pamoja na msanii Alikiba. Tunafahamu bana, Alikiba bana anaendelea kufanya vizuri kabisa kwenye upande wa albamu yake ambayo ameweza kuitoa siku ya majuzi ambayo iliweza kutoka rasmi. Naona kwa mwaka huu Alikiba anaweza kusema kwamba kaamua kufanya promotion kubwa sana ambayo hajawahi kuifanya hapo kabla, kwa sababu albamu zake za mwanzo zile ambazo kutoa hakutumia nguvu nyingi sana kama anavyotumia sasa hivi. Tumeweza kuona siku ya juzi aliweza kufanya listening party hapa Tanzania na wasanii wengi walikuwa wamealikwa, watu kama vile, lakini pia kuishia hapo, kwa sababu kuna wasanii pia ambao walikuwa wamewashirikisha kutoka nchini Kenya kama Sauti Sol, Khaligraph Jones, Nyashinski. Kwa hao ni wasanii ambao walikuwa wameshirikishwa kwenye albamu ya Alikiba. Sasa Alikiba imeona sio case, akaona bora akafanya tena party nyingine huko nchini Kenya, unajua zile. Kwa hiyo maana unaona ni kiasi gani anavyozidi anatumia nguvu nyingi sana kuweza kupromote albamu yake kuweza kufika mbali zaidi. Naamini kabisa kutumia nguvu sehemu yoyote lazima utafanikiwa. Ukitumia nguvu na jitihada, maombi ukaongeza, lazima utafanikiwa. Sasa tukiachia hiyo bana, Alikiba ameenda mbali zaidi na kwenda kupeleka albamu yake Times Square huko nchini Marekani katika mji wa New York City. Sasa hapo ujue kwamba kweli mwaka huu Alikiba akaamua kufanya kazi. Kwa hiyo tukiachia hiyo ya kufanya listening party mara mbili Tanzania na Kenya, lakini pia muona aende mbali zaidi, tuseme aende viral. Cover yake ya albamu yake ile Only One King imeweza kuonekana Times Square New York City nchini Marekani, na Mange Kimambi akawa ameipata hiyo taarifa akasema wow, hiki ndicho tunachokitaka sasa sisi watu wa King Kiba. Watu wa King Kiba na wenyewe sivyo na kwamba hivi hiki ndio kinachotakiwa kufanya, promotion itakiwa iwe kubwa, haitakiwi ulete uzembe uzembe. Unajua wenzako kina Mondi sasa hivi hata tu kama wanatoa hata ngoma moja wanaenda kuweka Times Square wanalipia, alafu ina ndo kukuzwa, yani maana unakuwa zaidi vile. Unajua unatumia, ukitaka kupata kitu toa kitu, kwa hiyo unatoa pesa ili uweze kupata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo Alikiba naye ameshaamua kwamba this time anataka nifanye mziki kweli, nifanye promotion za uhakika, nifanye kila kitu cha uhakika, niweze kuona kitu nitakachokipata. Of course mimi naamini kabisa mtu yeyote ambaye anafanya kazi kwa bidii, mafanikio huwa yanapatikana na yanaonekana. Toa pesa upate pesa. Unaweza kutoa milioni 1 ukapata milioni 3. Kwa hiyo maana yake unakuwa hauna loss. Hata ukipata milioni 2.5 au milioni 1.5, basi hauna loss, umepata faida. Unajua zile ni tofauti na kama labda ningesema tu ni chili itatembea yenyewe kwa sababu mimi ni msanii najulikana, unajikuta isitembee kabisa kwa sababu yote yanawezekana. Mange Kimambi baada ya kuona Alikiba bana ameweza ile cover yake albamu ya Only One King imeweza kuonekana kwenye vibao vya Times Square huko nchini Marekani. Akaja kuandika kwamba haya ndio mambo ya Only One King, hayo tunayoyataka. Hayo ndio mambo ya Only One King tunayoyataka. Baada ya kusema hivyo, naona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi. Maoni ya watu tofauti tofauti wamekuja kuongea, kila mtu akaongea la kwake. Wanasema kwamba kabisa hapo Alikiba naona akakua sasa kimziki tofauti na zamani. Huyo hajasema kwamba Mange hadi albamu ya Drake imeshushwa na Kiba huko Apple Music. Ah, mambo ni moto sana. Kwamba hadi albamu ya Mange ya anamwambia Mange hadi albamu ya Drake imeshushwa kwenye Apple Music kule. Alikiba ni moto sana. Yeah, of course jambo zuri sana. Mimi naamini mpaka sasa Alikiba anajivunia sana. Mashabiki wameweza kumpokea kwa shangwe, muziki wake unasikilizwa, japokuwa kuna watu wasema kwamba albamu yenyewe mbovu. Hiyo hiyo mbovu ndo zinatoboa. Nakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa ni mwaka jana hivi, Romy Jons sasa kuachia albamu yake, alafu vile vile Burna Boy alikuwa ameachia albamu yake. Lakini Diamond albamu ya Burna Boy alipondea akasema kwamba albamu sio kali kihivyo, inaweza ikazidiwa na Romy Jons. Sasa mwisho wa siku ile albamu ambayo alikuwa anaipondea ilikuwa imechukua tuzo ya Grammy. Kwa hiyo mnaweza kuona ni ya kawaida afu ikaenda viral mbali zaidi na ikawa ni albamu bora ya mwaka. Yote yanawezekana. Unasema kwamba hebu kampe taarifa kaka, kampe taarifa kaka Adamu asijifanye hajui kinachoendelea duniani huko. Unasema kwamba imeshushwa kuwa imetoka tu jana na haiwezi kuipita mauzo hata siku moja. Unasema kwamba yani Watanzania kila kitu Diamond Platnumz anawafumbua macho kweli. Jamani, mkombozi wa burudani Tanzania kwenda ulimwenguni. Haya yote aliyoanza msanii pekee ambaye nilianza kumuona anaweka kule kwenye billboard kwenye Times Square New York Marekani alikuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond wanamuiga watu wengi. Hiyo ni njia tu ya promotion jamani. Hiyo sio kwamba labda wanamuiga, sema tu ni kwamba labda alikuwa hajafikia mwafaka kufanya hicho kitu, ndio maana naye Alikiba amesema kwamba acha nifanye na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wanafanya promotion kupitia huko Marekani. Ni jambo kwa sababu unajua kuna wafuatiliaji wa muziki, unajua kuna watu wote ukiangalia kwa Afrika huwa wanatamani kufanya kazi na wasanii wa nje hasa Marekani. Kwa hiyo ndio maana hata sisi wasanii wetu wanapoona kidogo wamepiga hatua, anaenda kutafuta upepo kwamba nikipata connection Marekani nimetoboa. Unasema kwamba wewe uza simu, aliyekwambia walikuwa vipofu ni nani? Mafanikio ya AY huyaoni, Mwana FA pia huyaoni, wewe ndio umefumbwa macho. Mwana AY Mwana FA wameanza kitambo sana hizi harakati. Unasema kwamba simu haiziuziki nini? Naona una hasira sana brother, kipi ambacho kinakusumbua kwani? Na hiyo Diamond wako sio mtu wa kwanza kufanya hivyo, wapo waliofanya. Unasema kwamba abe, kwa hiyo hii hoteli au ndo watakuwa wanafanya kazi Shabuheti au inakuaje? Watanzania wanadharau. Kwamba ni hoteli ambayo alikuwa anafanya kazi Shabuheti. Wanasema kwamba sasa kwa nini ulimnyima? Lakini wanasema kwamba special za leo on my count. Wanasema kwamba dada kaamka, kwani comment za wazungu zikoje huku dada kuhusiana na albamu? Wanasema kwamba full talent Alikiba wewe ni moto. Wanasema kwamba Only One King. Wanasema kwamba classic album ni ya moto sana, Mange Kimambi album ni noma. Wanasema kwamba Only One King amefanya heshima yetu irudi town. Mange Kimambi tunatakiwa tuvimbe na tutambe. Sasa hivi anaona mambo ni burudani kwa King Kiba. Wanasema kwamba Mange rudi Tanzania ni kuoe cause na kupenda sana. Wanasema kwamba good music. Wanasema kama nilikuwa nachungulia kwenye page yako ni saa ngapi utaposti hii habari? Afadhali umeiposti naye dada. Wanasema hivi kwamba hivi vitu sio vigeni, hata Rayvanny ashafanya hivyo kitambo sana, ila pongezi kwake, asijidai kwamba yeye ndo wa kwanza, washa kufanya sana Wasafi. Wasema kwamba dada wa taifa tunakupenda sana kweli, lazima waelewe mwaka huu sisi ndio Kings Music. Wasema kwamba Mange Kimambi unanifurahisha sana, sema tu sasa naniliu sijui ulisema bwana du, hapo ndo kidogo ulinikwaza. Unasema kwamba wale twaruka pirr, wale twaruka pirr. Mange wewe ni kiboko kwa sababu kwamba huna kuna hii Cinderella bao yangu utashangaa King. Sijaelewa. Unasema kwamba dada Mange kunywa Pepsi big na kuja kulipa. Umefanya kitu cha maana sana kumposti King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Unasema kwamba kwani huku kuna nini? Ujue sijaingia Insta muda mrefu eh? Unasema kwamba dada si umetoka kulalamika jana tu jamani, kweli King ni wa watu. Unasema ila caption ni fupi sana, sisi sijapenda, napenda uandike makala ndefu Mange Kimambi. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Weka comment yako sasa na kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.